Naam, kwingineko mtazamaji, Wizara ya Afya imeonyesha imani kuwa mazungumzo yanayoendelea ili kuzuia mgomo unaotarajiwa wa matabibu kunradhi, yatazaa matunda.
Akizungumza siku moja tu baada ya mazungumzo kati ya magavana, Wizara ya Afya na chama cha matabibu wa Kenya jijini Nairobi, Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa amewataka wahudumu wa afya kuwa na subira, akisema atashughulikia shinikizo zao.
Zikiwa zimesalia siku 4 tu kwa serikali kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na matabibu ambao wametishia kugoma kuanzia Jumapili tarehe 19 mwezi huu, Wizara ya Afya inasisitiza kuwa hakuna haja ya kuwa na hofu miongoni mwa Wakenya. Kulingana na Waziri wa Afya Dkt Deborah Barasa, mkutano wa mashauriano ulioandaliwa na baraza la magavana mnamo Jumanne jijini Nairobi umeweka nchi katika mkondo sawa wa kusitisha mgomo wa matabibu hao.
Accessibility is really critical, and one of the areas we're looking into is having the quality of care bill that will be able to be tabled and ultimately will be able to have improved coverage and accessibility so that all the human resource for health will be able to offer services to Kenyans all over.
And on the issue of the professionals, this is an issue that has been raised. And even yesterday, as late as yesterday, there was a meeting between the Association of Clinicians, the Ministry, SHA, and other players with a view to find a solution to that issue. And I'm very confident that a solution will be found.
Akihutubia wanahabari katika afisi yake kwenye jumba la afya jijini Nairobi, Waziri Barasa alisisitiza azma ya serikali ya kuhakikisha Wakenya wote wanamudu huduma za afya chini ya mpango wa afya kwa wote. Siku ya Jumanne, uongozi wa chama cha matabibu nchini uliapa kuwaongoza wanachama wake kwenye mgomo wa kitaifa iwapo serikali ya kitaifa na za kaunti zitakosa kuzingatia kutekelezwa wito wao wa kutambuliwa na kuajiriwa kwa wahudumu wa afya walio chini ya baraza la matabibu na kurejesha vibali vya kuwaruhusu kutoa huduma zilizoidhinishwa na halmashauri ya afya ya jamii.
On the issue of facilities, I think that one has largely been addressed because facilities owned by clinicians, just like facilities owned by any other person, are empaneled, and there's a very elaborate procedure under KPMDC. KPMDC works in collaboration with the other regulators in empaneling facilities. Then they are brought to SHA for contracting.
Joseph Wahungu, Darubini.